Wao wanahitaji kushinda mechi. Wanatakiwa wazuie wasifungwe na wanatakiwa wapate goli. Kwa hiyo wana kazi zaidi ya moja kwenye mchezo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban kwa kwa mtazamaji wa 69 Sports, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa karimu, mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa soka nchini kwetu Tanzania, Hebron Fighton. Tunaenda kuyazungumza mengi ya kimichezo hususan kuelekea katika michezo ya kimataifa. Hebron, habari yako?
Safi, beki kisiki, machachari kabisa.
Yes, Afrika Mashariki na Kati.
Naam.
Mzima wewe?
Niko fresh kabisa.
Hebron, kesho timu za Tanzania inashuka tena ulingoni kutafuta alama tatu ama tiketi ya kutinga katika hatua ya robo finali. Kwa upande wa Young Africans hapa nawazungumzia, utakuwa ni mchezo wa aina gani haswa dhidi ya MS Alger kwa namna ambavyo squad ya Yanga hivi sasa inavyocheza?
Itakuwa ni tricky game. Ufundi unahitajika mwingi sana kwa sababu ni Young Africans ambao wanaenda kucheza na MC Alger ambao hawajapoteza mchezo wowote ugenini. Lakini pia nzuri hawajashinda pia mchezo wowote. Walisare Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe, wakaenda kusare Stockholm Mauritania dhidi ya Al Hilal, na kwenye sare zote wamefunga. Lakini inaweza kuwa nzuri kwa kuwa hawajashinda na ikawa mbaya kwa Young Africans kama matokeo yakifanana na hayo, kwa sababu MC Alger wao wanahitaji matokeo ya aina mbili, sare na ushindi. Young Africans wanahitaji ushindi tu kwenye mchezo. Kwa hiyo umewasikiliza walimu kwenye press hapo, Kimbinu amezungumza Ramovic kwa upande wa Young Africans namna ambavyo amekuwa wazi ataenda kufanya mchezo huo mgumu kwa wapinzani, hatatoa nafasi za kujifikiria mara mbili. Of course kama akitoa nafasi MC Alger akiwa wa kwanza kupata bao, maana yake Young Africa atakuwa na kazi nyingine ngumu ya kusawazisha alafu washinde, kwa sababu draw haimfai kwenye mchezo. Kwa hiyo ni bora mwalimu akatembea kwenye gia ambayo ameizungumza kwenye press, na ikitokea wachezaji wameamka vizuri, naamini watatupa game nzuri sana, kwa sababu MC Alger wameonekana kuwa moja kati ya timu ngumu kwenye kundi la Yanga kufungika, kuruhusu mabao kirahisi ni MC Alger. Na hata kwenye ligi yao sio timu ambayo imeruhusu mabao mengi zaidi, lakini pia wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kufunga. Sufian Beazid ana bao mbili, bao moja amefunga ugenini juzi dhidi ya Al Hilal. Amefunga bao jingine nyumbani walipocheza na Young Africans, alitokea benchi. Lakini pia wanaye bonge moja la midfielder kutoka Ivory Coast, Mohamed Zugrana. Wana wachezaji wengi sana ambao wanaweza kufanya matokeo yakawa magumu kwa upande wa Young Africans kama ikitokea Young Africans wataenda kucheza mchezo ambao wanaweza kupungua umakini, kwa sababu kitu ambacho Young Africans wanatakiwa wazingatie ni kwamba wao wanahitaji kushinda mechi. Wanatakiwa wazuie wasifungwe na wanatakiwa wapate goli. Kwa hiyo wana kazi zaidi ya moja kwenye mchezo.
Tunaweza kuliona bao la mapema katika timu zote hizi mbili ili mradi kushusha pressure.
Inawezekana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho Yanga ya Ramovic wamefanikiwa ni kushinda mchezo mapema. Michezo mingi ya ligi ambayo walishinda minne mfululizo yote walikuwa wanafunga bao nyingi kipindi cha kwanza. Ukiacha mchezo wa TP Mazembe ambao walitanguliwa wakasawazisha na ndio wakashinda, mara nyingi Young Africans tumeona wanapata mabao mapema na amekuwa akiwasaidia kuwafanya wakakaa mchezoni na kumtoa mpinzani mchezoni. Kama ikitokea wanafanya walivyofanya kwa Al Hilal, inaweza kuwa alama nzuri zaidi kwa upande wao. Walipata bao dakika ya 7 la Stephane Azizi, kitu ambacho kikabadilisha mchezo. Wakati Al Hilal anaitafuta sare kwenye mchezo, maana yake yeye anakuwa na pressure zaidi. Ikitokea Young Africans wanapata bao la mapema, inaweza kuwa faida zaidi kwao, kwa sababu itawafanya MC Alger warudi kuitafuta draw sasa, angalau wapate draw au washinde ili wafuzu. Young Africans akidumu na hilo bao moja, maana yake atakuwa na uhakika wa kusonga mbele. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kupata bao la mapema, lakini ili lipatikane lazima Yanga warekebishe kwenye swala lao la matumizi ya nafasi. Wana create chance nyingi sana, lakini namna ya umaliziaji naona miguu ya Dube bado imekuwa na kitete. Wanaye Clement Mzize ana uwezo wa kushoot, lakini hajafanya hivyo kwenye michezo mingi ya kimataifa. Alifanya kwenye mchezo mmoja dhidi ya TP Mazembe hapa nyumbani. Tunategemea kama akiwa consistent yuko vile, wanaweza kuwa na nafasi nzuri. Wanaye Stephane Azizi anaweza kushoot. Wana Pacome Zouzoua amerejea, Chama pia kwenye kikosi. Kwa hiyo kama inatokea mwalimu anaenda na plani ile aliyoenda nayo kwenye mchezo wa Al Hilal, kama uliona Young Africans dakika 5 za kwanza walikuwa tayari washapiga on target Moja, ya pili kwenye dakika ya 7 ikawa bao. Kwa hiyo kama wataenda pia wakiwa kwenye lengo lilo walikuwa nao mchezo dhidi ya Al Hilal, inaweza kuwaletea faida kwa upande wao kwenye kupata mabao ya mapema zaidi kwenye huo mchezo.
Young Africans option yao ni kushinda, lakini pia kwa MC Alger wana option mbili, kushinda ama kusale. Tabia za wachezaji wa Kiarabu tunazifahamu, hususan katika swala zima la kupoteza muda. Option yao ni moja, tunaweza kuwaona wakafunguka mapema zaidi ama wakaingia na ile gia ya kutafuta sare tu.
Moja kati ya mbinu ambayo Waarabu wanayo kwenye miaka hivi karibuni, timu zao nyingi sasa wakiwa away hawapendi kufanya mchezo ukawa mgumu kwao, kwa maana ya kucomplicate, kukimbizana sana muda mwingi. Wanachokifanya wao wanagawanya vipindi. Wanaweza wakaje MC Alger wakaamua kukimbizana na Yanga dakika 15 za kwanza, alafu wakapoza mchezo wakamwacha Yanga acheze kwenye pressure. Kama ikifanikiwa mara nyingi kimbinu, ikifanikiwa dakika 15 za kwanza kwenye vipindi vitatu vya mchezo vya first half, ukifanikiwa kumoutshine mpinzani wako kimbinu na kimatokeo ambayo yanahitajika kwenye mchezo. Kwa mfano, Young Africans wanahitaji kufunga kwenye mchezo ili washinde. Kama ikitokea dakika 15 za kwanza Yanga hawana bao na lengo la mwalimu ilikuwa ni kupata bao kwa dakika 15 za kwanza, kwa vyovyote vile atakuwa tayari anataka kutoka nje ya plani yake. So MC Alger wanaweza wakaamua kukimbizana na Yanga dakika 15 za kwanza, ikitokea hawajaruhusu bao, kwa vyovyote lazima mwalimu wa Yanga kichwa kitakuwa kinaanza kuwa cha moto, kwa sababu ile tayari awamu ya kwanza ya 15 inakuwa imepotea bila chochote. MC Alger wanakuwa wamebaki kwenye faida. 15 za pili wanaweza wakaamua kumpa Yanga mchezo au wakacheza counter attack. 15 za mwisho kwenda 45 pia wanaweza wakaamua kubalance mchezo, wakaenda wakarudi. Mara nyingi Waarabu wamekuwa wakitaka sana kufunga bao mapema ili waufunge mchezo. Naamini MC Alger wanafahamu kwamba Young Africans ikipata bao hata moja kwenye uwanja, kazi kwao inaweza kuwa ngumu mara mbili. So na waona tabia zao za kupoteza muda zikaanza sana kipindi cha pili. Kama ikitokea MC Alger wanafanikiwa kwenda 45 za kwanza hawajaruhusu bao, kipindi cha pili kinaweza kuwa kigumu mno kwa Young Africans, kwa sababu wenzetu wanafundishwa mbinu zaidi ya kuchezea mpira. Kuna mtu mmoja amewahi kusema Waarabu wanavyofundishwa mpira, namna ya kucheza mpira, namna ya kupoteza muda, anafundishwa mpaka ya kutumia sekunde za kukaa chini kupoteza muda, wanahesabu. End of the day unaweza kujikuta kwenye dakika 90 mnacheza dakika 70 tu ndio mnaucheza mpira. Dakika 20 zote zilikuwa kuzongana na mwamuzi, huyu alianguka, katoa mpira, mabishano na kusukuma kutoa mchezoni. Kwa hiyo wenzetu wanajua namna ya kucheza game kama hizi. Kuna trick nyingi za kutumia. Wanaweza wakaja wakaibana first half ikatoka bila bila, kipindi cha pili wakaamua dakika 45 tucheze 20 tu, 25 zote zipotee, na wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo namna pekee ni Yanga kutosubiri dakika za jioni sana ndo wafanye maamuzi, kujiondolea pressure. Yanga wanatakiwa watumie vizuri nafasi kipindi cha kwanza, at least wakienda half time wao wanaongoza bao moja, itawafanya MC Alger wakaja kipindi cha pili wakaufanya mchezo ukawa open, na tumeshuhudia Young Africans ikicheza na timu ambayo iko open, wanashinda Yanga mara nyingi, na kama MC Alger wakitaka kupoteza mchezo kirahisi, waje kwenye huu mchezo wajifanye wao ni timu ya pili, kwamba wanamwacha Yanga aje adominate mechi. Mara nyingi Yanga anaweza kupata matokeo kwenye mchezo wa namna hiyo.